Ya uponyaji ndio hiyo tunataka kuangalia na tunaiona pale Marko, not really Marko but Luka 6:19. Luka, kitabu ya Luka, kifika ni vizuri kusoma kama mjiavyo, bado naenda mahali ingine. Luka 6 verse 10, ile mstari wa 19. Na mkutano wote ulikuwa ukitaka kumuguza, kwa sababu uwezo ulikuwa ukimtoka ukiponya wote. Biblia inazungumza habari ya Yesu nyakati zake za mwili na vile alikuwa akitembea, na watu walikuja wengi na wote waliyemuguza, nguvu zilikuwa zinatoka ndani yake na wanaponywa wote. Na hivyo nawaambia Yesu hajabadilika. The way we relate with Christ, anaingia kwa watu wengine wetu na anawaweka kipawa ya uponyaji na inatendeka. Alinena ya kwamba mambo yale nimefanya, nyinyi ambaye mmekuja ndani yangu mtayafanya na hata mengi kuliko hayo. Injili ya Yohana 14, Injili ya Yohana 14 mstari wake wa 12 ananena hivi Mwokozi wetu, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyao mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Jesus Christ, nimewaeleza ya kwamba vipawa hivi vinatoka kwake. Yeye ni very key. Vizuri tuwe na tulivu sana. Yeye ni very key katika hali ya kanisa ama ya sisi ambaye ni Wakristo, na anahusika sana na kuachilia ili aliye naye kwa kanisa lake. Hapa anasema anaenda kwa Baba. Tumeona pale mahali tumesoma Luka. Najua Luka alikuwa daktari, na ndio mara nyingi ameandika sana habari ya Mwokozi wetu na matendo yake makuu, maana alishangaa katika ile uwanja wake wa uponyaji ama wa kutibu watu, alishangaa sana na uponyaji wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, maana hakuna alikuja kwake akarudishwa kwa sababu ya magonjwa yake. Haijalishi ilikuwa magonjwa inakaaje, haijalishi uwete wake ulikuwa namna gani, alikuwa anatokwa na uwezo wa kuwaponya wote, na hajabadilika. Bwana asifiwe, hajabadilika. Ni yeye jana, leo na milele. Na saa ile tumetembea na yeye, anamimina hiyo kipawa ndani ya wengine wetu, na sasa iendelee. Na ndio hapo anasema mtu wote ameniamini, yeah. Ile nimefanya atafanya na zaidi hata kuliko hayo, maana mimi naenda kwa Baba. Yeye ako pamoja nasi. Kristo ndiye anaitwa Emanueli. Kwa ile uwezo anaweka ndani yetu na kwa vile vipawa anaweka ndani yetu, hatuwezi kutambua tuko na Yesu kama hatufanyi yale alifanya. Itakuwa ile Ukristiano tuliye naye ni kuitanishwa tu na jina, lakini sio hivyo wapendwa. Wakati tunaungamana naye sana, wakati tunashikamana naye sana, anawachilia hiyo uwezo alikuwa naye, na sasa tunaweza kuutumia. Alipoza nikasema hata kama ulikia nyumba hii na iwe ni ugonjwa aina gani, tunapoinena hii, wacha na uguzwe na hiyo kipawa ya uponyaji, uende kama umepona, ukifurahi mbele za Bwana. Bwana asifiwe, maana hajabadilika. Bwana asifiwe. Ninashangaa maana kipawa hiki ya uponyaji inaponenwa na Biblia, na mimi nikirudi kwa Marko mahali nilitaka ujue alinena namna gani Yesu. Marko 16:18. Marko 16 kuna mahali anazungumza habari hii, yeye Mwokozi akinena na wanafunzi wake. Mtashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na wao watapata afya. Ananena na wanafunzi wake vile hata watajaribu kurogwa. Na ndio mimi hata ukinipa mambo ya urogi, mimi Utashangaa, utasema pastor sijui nini. Hiyo sielewi kabisa. Kwa sababu imesemekana nitapewa lakini haitanifanya kitu. Na ninasimamaga na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Ukitaka mzuri simama na neno la Bwana. Ukiamini, ukichukua neno la Bwana uwe mjinga naye, Mungu yeye atasimama na hiyo. Maana kila wakati Mungu anaangalia neno lake kulitimiza. Mena time hiyo ndio inatusumbua. So watapewa. Maana watu ni kweli watatutafutia mambo ya kuturoga, ya kutufanya nini, lakini haitafanya kitu. Hata maisha yako la rohoni haitafanya kitu kama umesimama. Na hapa Biblia inasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na wao watapona. Haleluya. Hii ni kipawa ya ajabu. Na ndio mara nyingi nawaambia watu kanisani ni kama hospitali, maana we receive our healing there. Ninawaambia watu kanisani ni kama hoteli, tunakula hapo. Nawaambia kanisani ni jeshi, tunaenda vita, twapigana vita. Haleluya. Na tukikaa katika mchoro wa Bwana wetu na vile anatutakia, hatutapungukiwa kamwe. We will be more than conquerors. Praise the name of the Lord. Maana magonjwa ambaye imelemea kwa mili haitakuwa hapo, maana kuna Bwana na amechukua wengine wetu, amewapatia kipawa ya uponyaji na wanaweka mikono juu ya wagonjwa. Bwana asifiwe. Sasa tunaambiwa tusiwekelee, lakini hata hivyo, hata nguvu za Mungu zaweza kuja hata kama zijaweka. Bwana asifiwe. Maana sisi area yote, maana Bwana yeye ni mbele, nyuma, kando kando na kila maeneo, omnipresent. Maana ni yeye anafanya, ni yeye tunamuinua, naye anafanya. Maana hata zaidi tunaombea mtu na kumwekea mkono, hatumponyi kwa jina letu, lakini kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kwa Mungu haijalishi uko wapi, walio karibu na walio mbali, they can be touched by the power of God. Hasa wakati mtu anainena na ana kipawa hiyo, kazi inafanyika. Bwana asifiwe. Sasa uponyaji na hii kipawa ndio sasa tuende Wakorintho ile ambaye tunazungumza vipawa hizi supernatural gift, na ambaye 12 12 9b 12 mstari wa 9 wake wa B. Hapo ndio unaona mwingine imani katika roho yule na mwingine karama za kuponya katika roho yule moja. Sasa karama, kuna mwingine amepewa karama ya kuponya. Ya Kiingereza inasema healing. Sijui ya Kikuyu inasemaje kama tutasomewa kwa haraka. Okay. Inasoma 12:9b yake. First Corinthians 12:9b yake.
Nĩ ũndũ wa Roho o ro ũcio, ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania.
Okay, tupate ya Kikuyu, ya Kiingereza kama tunaye.
1 Corinthians 12:9 to 10. To other gift of healing by the one Spirit.
Ni healings ama ni healing? Kuna S. Ukiangalia version nyingine inasema healings kwa sababu ya uponyaji inanenwa hivyo kwa sababu kuna kipawa hiyo ama kuna karama hiyo inapeanwa na kuna magonjwa aina nyingi. Tunaposema magonjwa aina nyingi ni ya kwamba kuna mtu utakuta amepewa kipawa ya uponyaji, lakini yeye anaombea either ugonjwa fulani. Magonjwa kuna si magonjwa tunasikia iko type 39. Maana Yesu alipigwa mijeledi hiyo yote, na inamaanisha ya kwamba kwa kila ugonjwa alipigwa ili tupone. So unakuta kuna kinds of diseases. Na hiyo ndio ninawaambia ya kwamba unaweza kuta wale wamepewa vipawa hizi, kuna magonjwa wanaelekezwa kwa hiyo, na wakiomba na wewe unapona. Bwana asifiwe. Wakiomba na wewe unapona. Na kwa hivyo ndio tunasema Roho wa Bwana, Roho wa Kristo anakuja maishani mwa wale wameamini, na anapoingia ndani yao anapatiana hiyo kipawa.
Na inakuwa kanisa linaweza kwenda na kwa haraka na kwa kusikia vizuri, maana unapoponywa unasikia kupenda Bwana sana, na hata huyo mtumishi ametumiwa, ni kama mnaungana maungano fulani, ni kama mnashikana na unamuinua mbele za Bwana, unasikia vizuri, unaona kanisani hutapungukiwa, unasikia kupenda sana. Haleluya, si ndio? Si mnajua kuna watu wana madaktari wao wameweka, maana wana pesa. Kuna rafiki yangu mmoja nasikia anatibiwa na Dr. Gikonyo. Huyo ni mtu ambaye anaangalia magonjwa na anaangalia sijui alikuwa wa nani. Na kwa hivyo wewe una fedha ya Dr. Gikonyo, lakini kanisani kuna ndugu, Bwana asifiwe, kuna dada anaomba mbele za Bwana na ana kipawa hiyo, na unapokea uponyaji na unasikia vizuri katika Bwana. Mnaweza kuona Yesu ni wa ajabu namna gani? Mnaweza kuona Yesu yeye anashughulika na sisi sana. Bwana asifiwe. Kwa nini wapendwa tusishikamane naye sana ili awachilie kipawa hiki katika maisha yako wewe dada, katika maisha yako wewe ndugu? Kwa nini ukae tu na inapeanwa? Yesu alisema nimewapatia bure na nyinyi peaneni bure. Kwa hivyo tunapewa. Sasa tunapoangalia kidogo katika hii kipawa, ninafikiri tuangalie Matendo ya Mitume 5. Maana huyu ndugu wetu ambaye ni Petro aliyedumu na Yesu sana, kuna mambo inatendeka hapa ya ajabu sana. 5:14. 5:14 Matendo ya Mitume 5 ama 5 kuanzia pale 14 na kuendelea, neno lasomeka hivi: waliamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana wengi, wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mojawapo wao. So unaweza somewa na Kikuyu area hiyo nimesoma.
Na andũ arĩa metĩkĩtie makĩongerereka o makĩria kũrĩ Mwathani, itutu cia arũme na andũ-a-nja, o nginya makĩya gũkuua andũ arĩa arũaru, makĩmaiga ing'aratua-inĩ makomeire itanda o na ibarĩ, nĩgetha rĩrĩa Petero ekũhĩtũka, naarĩ hihi kĩĩruru gĩake kĩringe amwe ao.
Soma 16.
Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩũngana kiumĩte matũũra-inĩ marĩa mathiũrũrũkĩirie Jerusalemu, gĩkarehage andũ arĩa arũaru na arĩa manyamaragio nĩ ngoma thũku, nao othe makĩhonio.
Na we Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu tunamjua Petro. Ni kweli alikuwa na hali yake ya udhaifu wake. Si ni kweli? Si kila mtu ana udhaifu wake. Lakini mtu huyu alishikamana na Yesu sana. Na ninawaambia mara nyingi alisema haezi enda. Hata kama watu wengine wanaenda, yeye haezi enda, maana maneno ya Yesu yana uzima. Hata wakati alimkana, ukiangalia kwa Biblia, alipogundua alilia sana. Alilia maana amefanya makosa. Bwana asifiwe. Alilia sana. Na yeye kwa kutembea na Bwana, mnakumbuka vile alitetea Yesu, na siku moja wakiwa na Yohana wakienda kuomba, ni wao wa kwanza kutumiwa na hali ya kiwete kutokwa na uwete. Habari ya uponyaji, sikia, inashikana mpaka uwete, inashikana mpaka mapepo mabaya. Maana mtu ana pepo ni mgonjwa. Mtu ameingiliwa na mapepo, hafanyi mapenzi yake, anatawaliwa. Unajua ugonjwa ukiingia maishani mwako, unasikia kuna baridi hata kama kuna moto. Mwili wako unabadilika. Yeah? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kwa kutembea na kwa kushikamana na Yesu, unajua wanasemaga hivi, huyu Petro siku ile aliwekwa ndani ili asulubiwe, alitoroka. Lakini alipotoroka ni kama alikutana na Bwana. Hiyo huwezi pata mahali. Alikutana na Bwana kwa sababu Bwana alikuwa amemwambia, wewe Petro, wakati uko mdogo, wewe unaenda mahali unataka, Lakini utazeeka na utajipeana. Na Bible inasema hapo ukisoma, alimwambia hivyo akimjulisha vile kifo yake itakuwa. Na hapo ndio tunasikia alijipeana, akarudi ili afe, lakini akasulubiwa, akasema msinisulubishe kama Bwana wangu, munisulubishe nikiwa nimeinama. Alikamatana na Bwana sana na alikuwa anamtii Bwana sana, so obedient. Maana vipawa hizi huwezi pata utusubue. Bwana asifiwe. Maana unapozipata lazima pia utushikanishe na Bwana. Na ndio mnaonaga mimi napenda mshikane na Bwana, maana ni yeye source, ni yeye source, ni yeye shina la hizi vipawa, ni zake anagawa akipitia Roho. Kwa hivyo hata zikitokea zinamtukuza. Ndio Yesu alisema Roho wa Bwana ninapomtuma aje kwenu atanitukuza. Are you getting something? Atanitukuza. Hakuna wakati unaweza pewa vipawa na mtu we utembee nazo umuache. Ukimuacha zimeisha. Yeah? Hakuna wakati utakaa na mchungaji akutunze akuunde na wewe uko shida yake, ukiondoka inakatika. Maana ni shina. Na hiyo ndio kanisa imetengenezwa. So Jesus yeye ndiye mzabibu wa kweli na sisi ni matawi, and we get power. Tunapata power kutoka kwake. Yeye anatusafisha tuzae, anatuongezea, tunaendelea kutembea. The more unapata vipawa, the more unampenda. So Petro aliendelea kuzidi kumpenda sana. Hata wakati aliondoka na hawangeonana, alimfikiri yeye, Bwana asifiwe, na alimtumikia yeye, na alimtaja yeye, na alimusikia yeye. Usifikiri kusema kwa jina la Yesu ati ile tunaye ndio tutakupatia. Fedha na dhahabu hatu, but what we have we are to give you the name of Jesus. Kwa hivyo wali Bwana asifiwe. So hii tunamuona hapa sasa akitembea, wonderful. Bwana asifiwe. Unajua hizi spells zinaitwa supernatural gift, na zikiwa hata inawezekana usijue kuna mambo unafaa. Maana si Biblia inasema waliweka watu ndio walitambua hata kivuli yake angalau kikigusa mgonjwa, haleluya, alikuwa anapata uponya. Watu walijua hii yote ni yetu. Sasa Petro alilala na kazi yake alifikisha mahali alifikisha. Tu kama nawaambiaga habari ya Daudi vile alifanya, ya kwamba Bible inasema na yeye akatimiza, haleluya, yale ambaye alikuwa amepewa. Yeah? The purpose of God in David's life akatimiza. Bible inasema akalala. Baada ya kutimiza, baada ya kumaliza, nataka niwaambie wapendwa, kila mmoja ameokoka ana kutwa yake, yaani ana kibarua yake. Make sure you don't go heaven. Usiende mbinguni tondũ andũ mendete gũthiĩ matu-inĩ mũno ta Elijah. Reke rĩu nyina ũndũ gũthiĩ, maana ile contract umepewa hujamaliza. Yeah? So Petro anaendelea sasa, ni sisi tuko na kivuli yake, watu wanapona na wanaongezewa na wanaletwa, hata wale wana magonjwa mabaya na hata wale wana pepo wachafu. Many time we just pray tukisumbuana na shetani. We don't need to gutinda tukiargue na ngoma. Never argue with a fool. Maana shetani ni mjinga. Niulize kwa nini mjinga? Alifukuzwa na anasumbua watu. Mimi nasema hata mwizi ni mjinga kwa sababu anaiba vitu ya watu ya nini? Si akatafute yake. So we are saying sisi tutafute Yesu. Bwana asifiwe. Na maombi yetu ni tofauti. Na wakati mwingine hata si ati tusinde tukikemea pepo. No. When we have the power, yeye anatuona. Yeah? Na anaona ile nguvu STB haiwezi stahimili. This is the word. Siku moja nilikutana na mtu ana pepo. Bwana asifiwe. Na kumwangalia alikimbia. Si kuongea, kumwangalia. Bwana asifiwe. Maana macho ya Yesu ni makali mno. We, ni makali? Yeah?
Ni makali mno. Yeah? Ni makali mno. Macho ya Bwana ni makali. Na shetani hana uwezo mbele ya macho ya Bwana. Maana Bible inaongeaga macho ya Bwana inatoa mwali wa moto. Moto. When you have Christ, you are so aggressive. You are so furious. And the devil, na ndio unakuta mapepo yale yalifugwa na wale vijana. Yeah? Yaliwararu. Maana mapepo yalisema tunajua Yesu, tunajua Paulo, nyinyi ni akina nani? Na hawangecheza. So pepo hapa tunakuta ya kwamba zilitoka. Na demons have no power mbele ya mtumishi wa Mungu, mbele ya muokovu. In fact, ile kazi ndogo sana ya kufanya ya Mkristo ni kufukuza pepo ile ndogo, ile ndogo sana. Kwa sababu Bwana akikaa ndani yako, kuna nguvu zinakaa ndani yako. Haleluya. Hapo mmekanyamaza, maana sijui kwa nini. Wacha tuende Matendo ya Mitume 19. 19, 12. Tunaangalia hii vipawa ambaye ni ya hili. 19. 19 mstari wa 12. Hata wagonjwa wakaletwa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Soma hiyo ya Kikuyu.
Na nĩ ũndũ ũcio andũ arwaru magĩtwarĩrwo itambaya na nguo ciumĩte mwĩrĩ-inĩ wake, nayo mĩrimũ ĩrĩa maarĩ nayo ĩkĩmatiga, o na makiumwo nĩ ngoma njũru.
Hebu rudia.
Na nĩ ũndũ ũcio andũ arwaru magĩtwarĩrwo itambaya na nguo ciumĩte mwĩrĩ-inĩ wake, nayo mĩrimũ ĩrĩa maarĩ nayo ĩkĩmatiga, o na makiumwo nĩ ngoma njũru.
Huyu ni nani? Ananenwa na neno hiyo. Acha niwaambieni siri leo, tondu mrandora. Kutoka Matendo ya Mitume 1 mpaka 12 inaongeaga sana habari ya Petro. Kutoka 13 mpaka kumaliza inaongeaga sana habari ya Paulo. Kuna wakati niliwafundisha hii kitabu. Kwa hivyo huyu ni Paulo. Huyu ni Paulo. Naongea habari ya Matendo ya Mitume. Nimewaambia Matendo ya Mitume 1 mpaka 12 inagusa sana nani? Petro. Ikitoka 13 inagusa sana Paulo. Na hapa ndio Paulo gashibo zake, hadi gashibo zake, vitambaa vyake, sijui kama alikuwa na leso zake zile anakuwa na watu wanachukua. Ni ya nini wamechukua Mama Mwangi? Waende watupia wagonjwa. Hii ni hali ya huyu mtu wa Mungu ambaye ni Paulo. Alikuwa na kipawa ya uponyaji. Na mimi nawaomba tu wapendwa, wacha tukae na Yesu ili tutambue wewe. Hata nguo yako inaweza kuwa na anointing. Wacha tuseme wale ambaye sababu ndio wakifanya na watafanya zaidi, lakini Bible inasema, mama alisema akuje maji la angalau hapa kidogo. Hivyo gift ile inaingia inakuwa na hiyo kipawa hatuipi vile yako.
Wewe ni Mungu wa kweli. Wewe Yesu mwana wa Mungu. Wewe wasimama watoto wako. Heri ungewashika Jehova, heri ungewashika Jehova na kupeana vipawa. Oh, kanisa lako lisonge, vipawa vya uponyaji wanapodumu katika wewe. Likoina zerina maglaina redoyana maesete yala korobosana rikaderia rayamomozekana ona vikari materia na information gifts Jehova ripo katarina mazana ditelaramayandirisaina ondoa kila confusion kwa kutupatia neno la hekima na maarifa na kupambanua roho ikayandoro sarabateria ikelerimazaina wakati wa mitandao, wakati ulibaki na razena, wakati ulibokotarabobozae, wakati kuna walimu wengi wa uongo, wakati kuna manabii wengi wa uongo, wakati kuna ero wadanganyae, tuonekanie robo sataria basoka. Oh Jesus, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. Tusimame tuinue mikono. Worthy to You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the adoration. We are worthy to be praised. Tuko mbele za Bwana na tunainua mikono kwake, kusarenda kwake na kumwambia yeye ndiye Bwana wa kanisa. Yeye ndiyo anaweza kuachilia uponyaji katika maisha yetu na kutupatia kama kipawa, na hakuna mwingine. Wakati wa confusion, yeye analeta hekima ya ajabu. Unatatua mambo kule kwa wamama, unatatua mambo kule kwa kijiji, kwa kuwezeshwa na Roho wa Kristo, na mambo yanakuwa sawa hata katika nyumba yako, mambo yote hata wale hawajaamini Bwana, na kunakuwa hali ingine ya tofauti, nawe unasifu jina la Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, wewe umetuma mwanao wa pekee, na yeye amebeba vipawa vyote na inaingia ndani ya watu wako. Leo ninasema ya kwamba.